Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again nimerudi on air. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara husika, anaizungumzia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, imemjibu msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize ombi lake la hapa nchini Tanzania kuwekwe tuzo ili wasanii au wanamuziki wazidi kufanya kazi au ziwamotivate kuzidi kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi na zaidi. Serikali kupitia wizara husika, naizungumzia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, imemjibu msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa kusema kwamba ombi lake huenda likawa limechelewa kufika kwao kwa sababu swala hilo tayari walikuwa wamekwisha lianza. So tutegemea kuona tuzo hapa nchini Tanzania, na wamedai kwamba hazitawahusu tu wanamuziki bali idara yote kwa ujumla, habari, utamaduni, sanaa na michezo pia, so zitakuwa na uwanja mpana sana. Ameajibu hayo Dr. Emmanuel Ishengoma ambaye ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa. Msikilize hapa.
Ndugu yangu Harmonize, na nafikiri hiyo comment labda imechelewa kufika. Sisi wizarani na idarani tayari tumekwisha anza mchakato wa kuanzisha hizo tuzo, na kimsingi hazitakuwa tuzo tu za wasanii, bali zitakuwa ni tuzo za maeneo yote yanayohusiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana ya kwamba habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa pamoja. Kwa hiyo hilo tayari limekwisha anza kufanyiwa mipango, na ndugu yangu Harmonize asiwe na wasiwasi. Hatua za mwanzo zile za maandalizi zimekwisha fanyika na tunasubiri tu kwenda kwao nao watoe mapendekezo, lakini hilo tayari limekwisha fanyika kwetu huku Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Katibu hapo ulikuwa unanigusia kitu fulani kwamba tayari kuna michakato inaendelea.
Labda niseme tu.
Tumesikia.
Huyo ni Dr. Emmanuel Ishengoma, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa, akimjibu msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali aliyetoa mawazo yake hayo siku ya jana tarehe 5 ya mwezi Julai mwaka 2020. So tayari wako kwenye mchakato wa kuzipambania hizo tuzo ziwepo hapa nchini Tanzania, na tayari walikuwa wamekwisha zianzisha hizo tuzo na wamedai kwamba huenda mawazo hayo ya Harmonize yakawa yamechelewa kufika kwao. Sasa swali ni je, maana ili wazo linaonekana limetoka kwa Harmonize, japo wizara husika imetujuza kwamba tayari swala hilo walikuwa wamekwisha lianza, lakini watu wengi wameona ili wazo huenda limetoka kwa Harmonize. Swali ni je, WCB watakubali kuingia katika hizo tuzo? Ni kitu ambacho kidogo kinawacha watu njia panda, lakini kama tuzo hizo zitapewa thamani kubwa, na imani kabisa hakuna mtu ambaye atataka kuingia. Kila msanii atataka pia na yeye awemo katika hizo tuzo. Kama tuzo zitapewa uzito ambao unatakiwa zipewe, na imani kila msanii atataka kuwemo ndani ya hizo tuzo. Swali hili wamekuwa wakijiuliza watu wengi sana. Je, WCB chini ya Diamond Platnumz watakubali kuingia katika hizo tuzo ambazo wazo hilo watu wengi wameona kama linatoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize? Hebu wewe nijibu, unahisi WCB watakubali kuingia katika hizo tuzo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba.